Wapenzi watazamaji, nipende kuwakaribisha sasa katika kipindi kingine tena, kipindi ambacho kinahusu changamoto anazokutana nazo MC au changamoto wanazokutana nazo MC katika shughuli ya kusherehesha. Kwanza kabisa ni kuombe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na makundi mengine ili uwe wa kwanza kupata matukio tunayorusha katika chaneli yetu hii ya MC Kinyange. Basi changamoto ambazo MC anakutana nazo mara nyingi, changamoto kubwa iliyobeba vitu vyote ni changamoto ya kutokuithamini kazi ya MC. Walio wengi hawaithamini kazi ya MC, hawaioni kama kazi ya MC au shughuli anayofanya MC ukumbini ni shughuli kubwa kuliko watu wengine wote. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mapambo yanaweza kuwa mazuri, video shoot anaweza kuwa mzuri, DJ anaweza kuwa mzuri, chakula kinaweza kuwa kizuri, keki ikawa nzuri, wageni walikuja wamependeza vizuri, lakini ukikosa MC wa kucoordinate shughuli yako, MC wa kuorganize shughuli yako ili iwe na amsha amsha, iwe yenye bashasha, utakuwa umefeli. Na ndio maana nasema MC lazima apewe uthamani mkubwa, asidharaulike. Hiyo ndio changamoto kubwa. Ma MC tulio wengi, walio wengi wanadharaulika sana sana kwa kazi wanayoifanya, lakini hao watu wanaowapa ajira wa MC hawajui kwamba ma MC ndiyo kiini kikubwa cha shughuli yao. Okay, baada ya hapo naomba niende moja kwa moja kwa changamoto zingine ambazo zimebebwa na hizo. Ya kwanza ni MC kutokulipwa fedha inayoendana na shughuli anayoifanya. Unakuta kamati ya maandalizi wamekaa kwa mipango mizuri, wamekusanya takribani milioni 10, milioni 9, milioni 8, milioni 6, lakini wanamwita MC kujadiliana naye ili kupanga naye bajeti, ili kuongea naye namna ambavyo wanaweza kumlipa, hafu anamwambia anamlipa shilingi 50,000 au 100,000 au 150,000, wakati umekusanya shilingi milioni 8, milioni 10. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa. Napaswa MC kadiri ya kamati ilivyokusanya fedha, MC alipwe fedha ya kutosha, na kwa sababu yeye ndiye kiini cha shughuli ambayo inaendelea, shughuli ambayo ipo. Kwa hiyo MC changamoto anayokutana nayo ni hiyo ya kulipwa fedha kidogo, na muda mwingine unakuta MC anakubaliana na kamati au na familia, akifika ukumbini hiyo fedha anafanya kazi halipi, anaambiwa atalipwa baada ya shughuli, na baada ya shughuli unakuta bajeti imebasti. Isha basti, basi wakwambia tutakulipa tutakapoipata. Unakuta ni changamoto kwa kweli. Ma MC, baadhi ya MC wanakuwa na changamoto hiyo kutokulipwa fedha yao kwa wakati. Lakini changamoto nyingine ambayo MC anakutana nayo ni wanakamati, familia au wazazi pamoja na maharusi ambao wana shughuli yenyewe kuchelewa ukumbini. Watu, kamati imeandika kwenye kadi kwamba kufika ukumbini saa 1, lakini unakuta wageni waalikwa, familia zinafika kuchelewa kuanzia saa 2:30, saa 3, na mwingine mpaka saa 4 wako wamefika pale ukumbini. Wakati mgumu sana kama MC kuongoza hiyo sherehe, kwa sababu unajikuta wamekuja kwa muda wa kuchelewa na unapaswa kuiongoza hiyo sherehe kwa wakati ili uweze kumaliza. Hivyo hiyo ni changamoto kubwa, kuchelewa kwa wageni waalikwa, hasa kuna mikoa ambayo inaongoza sana, wageni waalikwa wanachelewa mno, maharusi wanachelewa mno, kamati zinachelewa mno, inafika mahali shughuli inachelewa kwanza, ndipo pale unakuta MC anaambiwa kimbiza sherehe, MC acha hiki, umezidi mbwembwe, wakati sio kweli. Nyinyi wenyewe ndio mliochelewa, wahusika ndio waliochelewa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa kweli kwa hawa wanaoandaa sherehe, ambayo hiyo changamoto inasababisha MC kutokufanya shughuli yake vizuri. Lakini changamoto nyingine ambayo anakutana nayo MC akiwa ukumbini ni changamoto ya kukutana na kamati ambayo isiyo organized. Kamati iko disorganized, yaani hakuna msemaji, kila mtu ni msemaji. Unakuta wanakuchanganya wewe MC katika habari ya kuongoza matukio. Huyu anakuja anakuambia hili, huyu anakuja anakuambia hili, huyu anakuja anakuambia, hujui huyu ni mwanakamati gani, kama ni mapokezi, kama ni kamati ya chakula, kama ni kamati ya vinywaji Au lazima kamati iwe organized, na ndio maana tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki na sasa hivi na wakati huu kwamba siku hizi kamati inamwandaa mtu anaitwa floor manager. Floor manager ni mtu ambaye anatazama mfumo mzima wa namna shughuli inavyoendelea ukumbini, kwa wazazi, kwa wageni waalikwa na kila maana kwa MC. Kama MC ana prolong, ana maneno mengi au ana mbwembwe nyingi au ana vitu ambavyo vinaingia nje ya ratiba, yule floor manager ndio anafuata, anamwambia ikipunguza, ikipunguza, inakuwa vizuri. Kwa hiyo MC anakuwa na mahusiano na floor manager, hiyo inamsaidia sana kuweza kufanya shughuli yake iwe rahisi. Changamoto nyingine ambayo MC anakutana nayo ukumbini ni kupoa kwa wageni waalikwa, maharusi pamoja na familia zote mbili. Unakuta zimepoa kabisa. Kwa MC usipokuwa makini katika shughuli yako ya kuongoza sherehe, ukatambua, ukasoma ukumbi wako, ukasoma maharusi wako, ukasoma wazazi na familia kwa ujumla, itakuwa ngumu sana kuiongoza hiyo sherehe. Lazima MC uwe makini, uweze kusoma alama za nyakati. Hapa ni wakati gani, hii inatakiwa kitu gani, ili uweze kucontrol ukumbi wako uwe na amsha na vibe la kutosha, ili wageni walipo wote watoke wamefurahi. Lakini changamoto nyingine ambayo anakutana nayo MC ni kuwa na DJ ambaye hajui kitu gani kifanyike na wakati gani kitu kifanyike. Unaweza kujikuta muziki ni mzuri, DJ hayuko vizuri, au DJ yuko vizuri lakini music system haiko vizuri. Hiyo ni changamoto ambayo ma MC walio wengi wanakutana nayo, au unakutana na mic zinazokoroma, mic imeshachoka, mic hizo ni changamoto ambazo ma MC wanakutana nazo. Naomba kwa leo niishie hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata matukio yanayorushwa katika chaneli yetu ya MC Kinyange. Asante sana.